Sarah inaonekana anafuatilia kwa kiasi kikubwa yale yote ambayo yanaendelea huku Tanzania, especially yale ambayo yanamhusu ex-husband wake Harmonize. Unafahamu leo Harmonize amefanya interview pale Clouds kupitia kipindi cha Leo Tena. Kwenye interview hii amezungumza pia masuala ya kuachana na aliyekuwa mke wake Sarah. Na kama unakumbuka kwenye interview ambayo Sarah alifanya, alisema kwamba bado hajapewa talaka, na alisema kwamba mwanasheria wake yupo katika harakati za kushughulikia swala la talaka, na kama akiipata basi atachukua hatua nyingine ya kugawana mali nusu kwa nusu zile ambazo amechuma pamoja na Harmonize. Sasa Harmonize leo amethibitisha kwamba alimpa talaka Sarah, na hii ni baada ya kubanwa sana kwenye interview hii. Mwanzoni kama alikuwa anakataa hivi, lakini mwisho wa siku akasema basi yaishe, nilishaandika talaka, au sio? Sasa Sarah amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuweka picha yake, alafu akaandika why people say lies, sometimes it's better to keep quiet. Da, akaweka emoji za kucheka. So anachokimaanisha hapa ni kwamba kwa nini watu wanaongea uongo ama watu wanadanganya, mara zingine ni bora kukaa kimya. Akacheka. Comments zimekuwa ni nyingi zaidi ya 500 hapa, wengi kwa sababu walikuwa wanasubiri reaction yake baada ya kile ambacho amekiongea Harmonize, ukilinganisha kuwa yeye alikataa kwamba hajapewa talaka, alafu huku Harmonize amekuja kusema kwamba kampa talaka, au sio? Nimeona comments za watu wengi, kuna zingine amekuwa akizijibu hapa. Ukitaka kuziona zingine sio nzuri sana kusema ndasoma hapa, zipo kwenye page yake ya Instagram, kwenye hiyo post ya mwisho ambayo ameiweka akiandika kuhusiana na hayo ya Harmonize. Mfano huyu anaitwa Fatuma Mtonya ameandika, wewe ulisema unataka talaka na yeye kakujibu kaandika, au ulitaka aseme kae hajakupa, tulia tu, mtu mpya mwenye shepu yake mjini. Nadhani hapa namtaja Kajala. Umi ameandika, ulichoandika sijaelewa ila kwendra. Official Line ameandika, we nawe bado hauja move on tu, tulizana huko. My Queen 968 ameandika, 968 ameandika, wewe mzungu wa buza, embu tuliza mshono. So comments nyingi ni za matusi, watu wengi wakimshambulia. Unafahamu tena tangu Sarah hayuko Tanzania, naona wabongo wamehamishia mapenzi ama mahaba kwa Harmonize. Hapa nadhani ni mashabiki wa Konde Boy ndo hawa ambao wanamshambulia Sarah. Of course wapo wengine ambao wanamsupport kwa namna moja ama nyingine.
Wewe kwa mfano ikatokea mke wako aka kuzingua mkazinguana, utakuwa na uwepesi kiasi gani kumpa talaka? Utampa nafasi ya pili au utamwandikia talaka aende kwao?
Sidhani kama Wakristo wana utaratibu wa kutoa talaka, sifahamu hilo swala, au sio? Kwa hiyo sijui, na mimi sitegemei. Unajua kitu kimoja, ukikubali kuingia kwenye masuala ya ndoa, wanasema inabidi ujikane nafsi. Ndio maana mimi sitaki kuharakisha kuwahi kuoa sio nini, kwa sababu sitaki itokee nioe tena mke tuje tugombane, tupeane matalaka. Ni vitu ambavyo make sense. Kwa hiyo ni bora tu tukaendelea kuishi kwenye mahusiano tu mpaka pale ambapo tutaona tumetosha, tuna misuli. Wanasema ukiingia kwenye ndoa lazima uwe na misuli yake, au sio bwana? Misuli ya kutosha kuhimili mikiki. Ukishindwa hapo kaa pembeni.
Kwa tafsiri hiyo, utakayemuoa wewe hiyo siku ndio atakuwa wa milele. Hongera sana na atakuwa na bahati kubwa sana.
Pingu za maisha hizo.
Lakini kuhusu Sarah, nadhani kwa asilimia kubwa alichokiandika hapo wazi kabisa kinalenga ambacho pengine leo Harmonize amekizungumza, na katika mazungumzo yake issue ambayo amemlenga Sarah ni talaka. Unaona eh? Kwa hiyo naona kabisa Sarah amekuwa ni mtu ambaye pengine anamfuatilia sana Harmonize, hasa akiwa anafanya mahojiano sehemu mbalimbali ili kumsikiliza huyu mtu atazungumza nini kuhusu pengine mahusiano ambayo amepita kati yake yeye na Sarah. Kwa hiyo kile ambacho Harmonize amekizungumza kwamba talaka ameshatoa, na kama unakumbuka juzi kati hapa tumeka story kuhusu Sarah, akasema kwamba yeye ambacho anakidai nini ni talaka. Sasa hapo ambacho amekiandika Sarah kwamba kuna watu wanakuwa ni waongo, labda kwa mujibu wake anawaambia watu kwamba ambacho amekizungumza Harmonize kuhusu kutoa talaka sio kweli. Hajatoa nini talaka, kwa sababu ukiangalia tu mazungumzo yao ambacho amekiongea Harmonize na ambacho amekiandika Sarah kama vile vinaendana. Huyu amesema nimetoa talaka, Sarah amekuja kusema kuna watu ni waongo. Nani kamlenga? Hiyo ameandika baada tu ya Harmonize kuzungumza. Kwa hiyo kwa tafsiri haraka haraka, pengine kama amemjibu Harmonize, yeye Sarah anakanusha kile ambacho Harmonize amekizungumza kwamba talaka imetolewa. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Sarah amekuwa akimfuatilia sana Harmonize kwenye interview zake kusikiza ataongea nini kuhusu mahusiano yao. Kwa hiyo hapo sasa labda Sarah anasema kwamba sio kweli hajapewa talaka.
Inawezekana pia yote yanaweza kuwa majibu. Kwa sasa hivi kila mtu atajaribu kuvutia upande wake. Harmonize atasema ya kwake, Sarah naye anaweza kaongea kwake vile vile. Anyway, mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, tutaenjoy sana kusoma maoni yako. Ukimaliza hapo subscribe, kama bado hujafanya hivyo, kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa na story nyingine kali kutokea hapa SNS.